Yes, ebana, mambo vipi? Leo hii kupitia Backstage, this time around niko na Pigo Baya mwenye jina lake na vitu kama hizo hapo kutoka Zimba kwa wenye mji wao pa. Kama tungekuwa tunapewa elimu ama ungekuwa unatoa elimu kwa wasanii wengine alafu kazi pia nao zikawa zinatembea kama hivi, basi ule umaskini wa kuomba kupunguziwa bei za video, gharama za nini na nini, yani uwekezaji kwa maana ya investment kwenye mziki wao, basi ingekuwa fresh sana na vitu kama hizo hapa. So this time around niko na Pigo Baya na vitu kama hizo hapa. Tunaenda kupiga story mob kuhusiana na swala zima la muziki wake na mambo yatakuwa good ile kinoma noma. Kumbuka this time around unaweza kaenda pale Instagram kwa kutufollow kupitia Max TV, lakini pia unaweza kaenda YouTube pale ukasubscribe, uka like, comment, lakini pia ukashare na wanao wale ambao unatamani waweze kutazama interview hii na Pigo Baya na vitu kama hizo hapo. Asante sana kwa Max D Kadires ambao wanatupa nguvu ya kutosha sana kupitia Backstage. Yeah, mambo yanakuwa ni mzuka kinoma noma. Pigo Baya, mambo vipi?
Yeah. Shwari mzuka.
Uko fresh eh?
Niko fresh.
Harakati za muziki zinaenda.
Yeah, zinaenda.
Yeah, moja kati ya interview ambayo waliweza kuifanya kupitia kituo cha radio. By the way, ilikuwa ni interview nzuri, lakini wadau pia wakawa wana judge kwa maana ya muziki wako kuonekana unaenda spidi tofauti na baadhi ya wasanii wengine pia kutoka nyumbani.
Mm.
So watu wakawa wanataka wajue siri ya mafanikio ni nini.
Siri ya mafanikio.
Yeah.
Kwanza kabisa nashukuru kwanza Max D, unajua mnanipa support sana kwenye upande wa kunivusha sehemu ambapo nilipo, unaona?
Yeah man. Yeah man.
Imekuwa kama sehemu ya nyumbani. Kwanza kabisa ukisema yani sehemu ya mafanikio, yani jinsi ya yani jitihada jinsi ninavyofanya, manake ni mimi jinsi ninavyopambana afu kutafuta content hivyo hivyo. Jinsi ninavyo yani nikiachia kitu yani lazima nipambane sana kukipeleka kwa watu husika, unaona?
Yeah man.
Ndio maana naona kabisa kama nakimbiza tofauti na wasanii wengine, kwa sababu muziki sio kujibweteka. Ukishakuwa ni msanii haitakiwi ujibweteke, maana msanii maana muziki wanakwambia ni kazi. Kwa hiyo unapokuwa unaambiwa muziki ni kazi, yani usiuachie kwa kujibweteka, yani kusema kwa sababu mimi msanii basi nitaimba nitatoka. Lazima ufanye jitihada, upambane, unaona?
Yeah.
Hamna kitu rahisi. Kwa hiyo ukiona ninapo nani na labda akaunti yangu inakuwa yani kwa kasi, ni yale mapambano. Jinsi ninavyopambana yani kwenye akaunti, kwa sababu kuna sehemu huwa nahitaji na mimi nifike. Umeona? Nataka nifike zile stage zile za kuwa msanii mkubwa. Maana yake unapokuwa unahitaji kitu kuwa yani msanii mkubwa, lazima uanze chini, pambane kwenda juu.
Yeah man.
Kwa hiyo hata hao wanaosema jinsi yani labda kujifunza ni sawa, wanaweza kujifunza, lakini kwa sababu tusiishi kwa mazoea kwamba mimi nikiwa msanii basi nikiachia kazi zangu basi zitaenda viral bila kujipigania, unaona? Ndio hicho kitu.
Yes, of course. Mtu akikupa time sasa hivi ya kujielezea kwamba Pigo Baya ni nani, unaweza ukatueleza kwa namna gani?
Yani Pigo Baya kwa maana kwa kujitambulisha kwa kazi zangu au jinsi ninavyo yani swala la muziki na mambo mengine.
Yeah, swala zima la muziki wako na mambo yako mengine pia.
Aha. Yani kama mimi hapa ukiangalia mimi nafanya muziki afu mimi ni mjasiriamali ambaye nafanya biashara ndogo ndogo, nalima ili maisha ya muziki nani yazidi kwenda mbele.
Yeah man.
Unaona? Kwa hiyo huwezi ukasema mimi msanii na nani nafanya muziki bila kuwekeza. Kwa hiyo muziki unahitaji kuwekeze. Huwezi ukawapata wasanii ambao unawataka wewe bila kuwa na hela. Kwa hiyo lazima utafute hela kwanza ndio ufanye muziki wako uende mbele.
So hilo linaweza kuwa ni somo pia kwa baadhi ya wasanii wengine, kwa maana ya wanatakiwa kutafuta hela alafu pia wakaendelea kufanya game lao la muziki.
Yeah, watafute hela. Manake yani ushaanza kusema na nili muziki wa saizi kwamba labda utapata management bila kujipigania wewe ni uongo, kwa sababu wasanii saizi ni wako wengi. Umeona? Na wasanii wengi ni wazuri, na hata wale management wanaangalia sasa nimchukue yupi au afu nimwache yupi. Kwa hiyo usipojipambania wewe huwezi ukakua.
Yeah.
Umeona? Huwezi ukakua.
Muda mfupi sana baada ya kuposti interview yako ambayo ulifanya moja ya kituo cha radio, watu wakaja na comment nyingi. Of course imekuwa ni interview ambayo muda mfupi alafu imekuwa na viewers wengi zaidi, yani watazamaji wamekuwa wengi, lakini muda ambao imeweza kuwekwa pale YouTube umekuwa ni muda mfupi, alafu Watazamaji wamekuwa ni wengi kinoma noma.
Ndio.
So watu wakawa wanaweka doubt hapo.
Ndio. Unaweka doubt. Ndio maana nakwambia yani ukifanya kitu kizuri na ukajipambania, hayo yote yanawezekana. Umeona? Unapofanya kitu kizuri afu kujipambania, ndio yani vitu hivyo yani kwenye mziki vinawezekana.
Yeah.
Kwa hiyo si doubt kwamba labda anakimbiza si nini, ndio yani unapofanya kitu vizuri, unapopambana zile jitihada ni rahisi, kwa sababu nimeachia kazi kama hiyo ya kwa Bando.
Yeah.
Najua kabisa yani kuna vitu imeniongezea mimi na natamani nifanye na wasanii wengine zaidi ya Bando wakubwa. Umeona?
Yeah. So wakati unaturejea hapo kwa Bando, wakati unataka kufanya kazi na Bando, kuna ugumu wote uliokuwepo? Kwa sababu mtu kama Bando tayari ni msanii ambaye yupo kwenye ramani ya wasanii at least wakubwa kutoka Tanzania.
Ndio.
Kuna ugumu wote ambao ulikuwepo?
Ugumu ulikuwepo kwa sababu jinsi ya yani time yani kusema yani jinsi ya kumpata ndio ilikuwa changamoto kidogo, kwa sababu mimi mawasiliano naye nilikuwa sina. Ehe. Kwa hiyo changamoto ilikuwa ni hapo, afu ni mtu ambao unajua kabisa yani mimi yani hanijui, umeona? Na mtu ambaye yani unakuta yani kama hizi muziki unashangaa yani unapiga unaenda kwenye connection afu sasa wewe yani hauna mtu ambaye yani kama yule nani Bando haumjuani, inakuwa ni issue sana kumpata, unaona? Kwa hiyo ilikuwa changamoto ni kubwa kumpata kwanza.
Yeah. Yeah. Okay, so ikawezekana pia tukampata.
Ikawezekana tukampata.
So wakati unaandika mistari yako na unajua moja kati ya waandishi wazuri sana kwenye muziki wa hip hop, basi Bando naona kabisa ni noma. So wakati unaandika mistari yako ilikuweje? Mlikuwa pamoja na Bando au kila mtu aliandika kivyake, au wewe uliita washikaji, wewe wanangu nafanya korabo na Bando? Bando kwenye uandishi ni mashine, naombeni tukae hapa tuandike chuma kiasi kwamba tupate 50% kwa 50, kwa sababu pale Instagram kuna mtu amecomment amesema nimesikiliza ngoma, nimemsikiliza Pigo Baya, nimeona 50%, nimemsikiliza Bando, nimeona 50%.
Ndio. Kwanza kabisa ni navyotafuta ile connection ya kufanya mziki na Bando.
Yeah.
Yani tuseme yani kama siku ya leo, yani niliandika yani mstari siku hii moja he.
Moja.
Niliandika stari, yani mistari nani siku hii moja, nikaingia studio nikapiga afu nikamtumia naye. Hakudoubt chochote kwamba dogo labda sehemu fulani umekosea labda nini ungerekebisha, sikuona hiyo doubt, umeona? Zaidi zaidi akaisifia tu kazi, akanitumia naye kazi yake.
Yeah.
Ehe.
Kwa mambo yalikuwa hivyo.
Yeah.
Sawa, una lipi la kuweza kuambia sasa Watanzania ambao wanakusikiliza this time around na kutazama pia?
Ami waendelee kunisupport kwa kuangalia kazi zangu. Kama ni mara ya kwanza niliwaambia kwamba mimi yani mara mia mtu yani akaangalia tu kwenye kazi zangu akawa ananisupport hata kama asiponipa hela, mimi najua kabisa hiyo ndo support kubwa, yani kuangalia vitu ninavyoviachia, unaona? Kwa mfano kama hivi nimeachia na Bando, soon hivi yani kuna msanii mwingine mkubwa anaachia.
Unaweza kutibia siri kwamba ni nani?
Hiyo itakuwa private kidogo. Ila siwezi nikawaambia saizi, ila ni soon.
Yeah. Na kwa nini tuliamua kumpa nafasi pia Jamo kwenye hii kazi?
Jamo ukiangalia ni kwa nyanda za juu kusini huku. Unaona ni dogo ambaye yani anakuja kwa kasi sana, afu ni dogo ambaye yani aka na feeling sana kwenye muziki yani. Ndio maana nikaona kwa sababu dogo mwenyewe hapa kwanza siku ya kwanza mimi nakutana na Jamo ilikuwa kama surprise.
Yeah.
Nimewahi kukutana naye pale Bomba kama sikosei, ndo natambulisha nyimbo yangu ya kwanza. Ndo nikakutana naye pale, ndo tukaanza mawasiliano pale na Jamo. Unaona ni dogo ambaye tunaishi vizuri sana.
So kumweka Jamo mle ndani ilikuwa ni choice ya Bando au ilikuwa ni choice ya kwako wewe binafsi?
Alafu haikuwa choice ya Bando, ilikuwa choice yangu mimi, kwa sababu baadaye ninapomwambia na nili kwamba wa chorus atakuwa wa huku ku Green City, akanambia akawa anaelekezwa, unamjua yule Rocky alopiga kwenye ile nani ile ni naomba tuongee. Nikasema yeye namjua. Akasema kwa nini asingepiga yule? Nikasema dogo namwamini ataua. Ehe.
So tukampa nafasi Jamo.
Tukampa nafasi Jamo na ameitendea haki.
Ebana, kama bado hujaisikiliza kazi ya Pigo Baya ambayo amemshikisha Bando leo rasmi kabisa kupitia Max Dizzy TV na Dizzy Melody anaitambulisha na vitu kama hizo. So itambulishe kazi yetu.
Aha, nitambulishe.
Yeah.
Inaitwa Tumejipata.
Yeah. Kwa nini tumejipata?
Kwa sababu ya kama nilivyoongea kwenye interview iliyopita kwamba yani kazi nyingi nilizozifanya mimi yani nimeongelea sana upande wa maisha, yani kujitafuta, yani kutafuta maisha. Ndio maana nikaona hapa stage nilofikia kwa nini nisiseme tumejipata.
So tumejipata kweli au ni ngoma tu tumejipata?
Ehe. Inaendana na matukio ambayo ya kwangu mimi ambao kabisa najua kabisa hii sehemu nilofikia naona kabisa sio kwamba nimejipata moja kwa moja, ila yani ndo niko kwenye kujipata sasa.
Yeah.
Ehe.
So ndinga tunanunua nini mzee wangu?
Ndinga tena. Tunanunua tu. Ndinga sio tatizo.
Yeah.
Eh.
Bada sawa, nenda pale YouTube andika Pigo Baya featuring Bando MC, ngoma inaitwa Tumejipata, itakuwa ni time yako nzuri pia.
Alafu
Yeah, wa subscribe.
nitaka kukwambia kwamba wasi akajua ni Bando tu, yupo na Belle 9 yupo pale naye amekalishwa pale.
Yeah, kuna ngoma pia amefanya na Belle 9 iko pale,
Ile nimezama.
inaitwa Nimezama, iko pale YouTube.
Yeah.
So tunaona ramani ni nzuri, tumetoka kwa Belle 9, lazima ngoma ya Belle 9 sio?
Yeah.
So tumetoka kwa Belle 9 tumekuja kwa Bando, na this time around Pigo Baya anatujulisha ama anatutaarifu kwamba kuna korabo nyingine ya msanii mwingine tena mkubwa inakuja. Naona umeona list hapo ya wasanii wote ni wakubwa, Bando, lakini pia tumemwona Belle 9 na atatufanyia surprise kama ambavyo amesema, hajataka kuliweka wazi kwamba ni msanii gani ambaye atakuja, lakini wewe tegemea kwamba kuna msanii mkubwa sana ambaye atakuja pia kukaa na mtu mzima Pigo Baya kwenye ngoma moja na vitu kama hizo hapo, lolote la kuweza kumalizana na Watanzania.
Watanzania. Yaani mimi yani waendelee tu kunisupport. Waendelee kunisupport, kazi nzuri zitakuja kwa sababu mimi yani ndoto yangu kama mimi Pigo Baya. Ndoto yangu yani kuwa yani kufanya collab na wasanii wakubwa afu na mimi kuwa mkubwa.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo huwezi ukawa mkubwa kama unakuwa unaimba peke yako afu kuja kutengeneza jina inakuwa ni baadaye sana. Mara mia ukapita hata kwenye majina ambao watu wameshatoboa inakuwa ni rahisi watu kujua kwa sababu wale watu wanafahamika.
Yeah.
Ni kitu ambacho kinakuongezea hata wewe mwenyewe ukubwa.
Yeah.
Ehe.
Bana sawa, asante kwa wale ambao walikuwa unatutazama, endelea kusubscribe kupitia Max Dizzy TV na Dizzy Melody, lakini pia like, comment, share na washikaji zako. Anaitwa Pigo Baya, tulikuwa tunapiga story na tumemalizana naye, lakini pia unaweza kwenda kwenye akaunti yake pale ya Pigo Baya ukasubscribe, ka like pia na ukacomment hiki ambacho ulikuwa unakitazama right now. Bye bye, mimi naitwa Bright DSM.